Who works all things in all persons. But to each one is given the manifestation of the Spirit of the common good. Amen.
Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Amen.
Amen.
Mu Kirundi haravuga ngo yamara hari ingabire z'uburyo bwinshi, ariko Mpwemu ni umwe.
Jukumu, go ahead.
Kandi hari amabango menshi, ariko Umwami ni umwe. Kandi hariho uburyo bwinshi bwo gukora, ariko Imana ni imwe ikorera byose muri bose. Yamara umuntu wese ahabwa ikimwerekanako Mpwemu kugira ngo bigire ikimazi. Amen.
Amena. Mimi nikasoma kuwa hii jukumu langu ya kuwa kiongozi,
I read, and this ownership or the leadership,
hii jukumu yetu viongozi
this ownership for us all leaders
ni kwa sababu ya kufaidiana.
is to help each other.
Nisianze kupanda na kiburi.
Let me not do it with pride.
Oh, mimi ni kiongozi, nitaambia mtu vile ambavyo ninapenda, nitatembea vile ninavyopenda.
I am a leader. I must speak to a person the way I like. I must walk the way I want to walk.
Hapana, hii kazi ni kufaidiana ili jamii iendelee.
No. This job is to help each other so the community can continue.
Yaani leo mimi ni kiongozi, lakini mwingine atapata nafasi yangu,
Today I am a leader, and it is someone is going to take my spot.
na hii kazi ataifanya kwa kufaidi jamii, si ndio?
And this work is they're going to do it to help out the community.
Na inabidi nichochee yale ambayo yako ndani yao.
And that means I need to help growing the gift that is in them.
Isiwe mimi tu ninafanya kazi hapo ya translation.
And it should not be just me translating.
Isiwe ni wenzangu tu wanasimama pale wanaimba.
And it should not be just my brothers and sisters singing.
Tufundishe na wenzetu,
Let's teach our other people.
maana wakijua kitu
Because when they know something, they also going to benefit from it.
sisi tutafaidika. Mtu ataanza kuwa akiwa mtoto mdogo,
Some as from young age,
lakini wakikomaa utaona faida yake.
but when they grow up, you're going to see the benefit of it.
Amen.
Amen.
Na kama kiongozi,
And as a leader,
kuheshimiwa, mimi naweza sema haiko haki.
to be respected is not a truth or is not a right.
Respect haiko haki. It's not a right. To be respected is not a right. Ni neema.
To be respected is not a right. It's just an honor or a grace by God.
It is a grace. Kwa sababu ukiona watu wanakupita wanasema asante sana,
If you see someone come and say thank you,
ina maana waliona Mungu ndani yako.
that means they've seen the Lord in you.
Sio kwamba wewe uko mtu mkubwa kuliko wao.
It's not that you are bigger than them.
So ndio maana anasema Mungu hapendi hata kiburi.
And God is not like pride.
Hapendi.
He does not.
Na tukisoma Luka sura 18
And if we read in Luke 18,
mstari wa 9
9
hadi 14 tutaviona.
to 14.
Akamwambia mfano huyu, huyu ni Yesu anaongea. Watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakidharau wengine wote, watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali. Mmoja Mfarisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akisimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nashukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru.
Mimi mafunga mara mbili kwa jumaa, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga-piga kifuani akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, na yule ajidhilie atakwezwa. Amen.
Amen. Let's read. The Pharisees and the tax collector. 9. Now he also told this parable to some people who trust in themselves and that they were righteous and they view others with contempt. 10. Two men went up into the temple to pray. One was a Pharisee and the other was a tax collector. 11. The Pharisee stood and began praying this regard to himself: God, I thank you that I am not like the other people, slender, crook, and adulterer, or even like this tax collector. I fast twice a week. I pay tenth of all that I get. 13. But the tax collector, standing somewhere distance away, was even unwilling to raise his eyes towards heaven, but was beating his chest, saying, God, be merciful to me, the sinner. 14. I tell you, this man went to his house justified rather than the other one. For everyone who exalts himself will be humbled, but the one who humbles himself will be exalted. Amen.
Amen. Ajikwezaye atadhiliwa, yani yule anayejipandisha
The one who lifts himself up will be humbled.
atashushwa. Yani samahani, ajikwezaye, yani yule ambaye anajishusha
The one who humbles himself will be lifted up.
atapandishwa, lakini yule ajihidhilie
But the one who lifts himself up will be put down.
atashushwa. Yani yule ambaye anajipandisha. Sasa nikiendelea kutembea,
So when I continue walking
yani nasimama nasema mimi ni kiongozi, nikipita inabidi unipatie salamu za kutosha.
and I tell myself I am a leader, and whenever you see me, you must greet me.
Hiyo ni roho ya kifarisayo,
That's the heart of Pharisees.
hiyo ni roho ya kiburi, kwa sababu ninatamani wewe unishike kama mimi niko mtu mkubwa sana,
That's the heart of Pharisees. Because I want you to take me or see me as someone who's big or value more.
na mawazo yangu yote yanaenda yanasema, oh, huyu mtu hakunisalimu na najua mimi ni fulani.
And then all my thoughts is like, oh, this person didn't greet me and they know who I am.
Mimi ninasema hivi kwa sababu ninatamani roho ya kiburi ndani yangu
I'm saying this because I want the heart of pride in me to die.
ikufe. Maana Mungu ameshatuambia kama kiburi hapendi.
Because God already told us that pride, he does not like it.
Reka mvuge mu Kirundi, ukwishima kuramushisha.
Let me say, Kirundi.
Ukwishima kurashisha Imana, yaani Mungu hapendi.
The Lord does not like pride.
Na tumeshavisoma.
And we already read it.
Ninatia tu kwa lugha ambayo tunatumia.
I just said it in the language that we use.
Sasa siwezi nikajipandisha nijione kama mimi niko mkubwa kuliko wenzangu.
So I cannot lift myself up and see myself as I am bigger than everyone else.
Nisiseme, oh Mungu, mimi unaniona mimi natoa vikumi.
And say, God, you see me, I pay my 10%.
Mungu umeniona mimi ninafika kwa yani kila Jumaa, Jumamosi, Jumapili.
Lord, you see me, I attend choir every time.
Mimi ninazidi yule mwenzangu.
I'm better than my brother there.
Mimi ninazidi Daudi kwa sababu mimi ninasimama hapa.
I'm bigger than David because I'm standing here.
Mimi niko mkubwa kuliko Francina kwa sababu mimi niko mkubwa yake.
I'm bigger than Francine because I am older than her.
Hapana, hiyo ni roho ya kiburi.
No. That's a heart of pride.
Unapaswa tambua kwamba mwenzako mnalingana sawa sawa.
You must understand that your brother or sister, you guys are equal.
Yale ambayo umepewa ni neema.
Those that you have received was because of grace.
Vyeo umepewa ni neema.
It's all because of grace.
Na hiyo neema unapaswa kuitendea haki.
And then those grace you must work for, do truth to it.
You must do right by it.
You must do right by it, by the grace.
Unapaswa kujua kwamba hata hivi kutembea na miguu miwili, kusimama ni neema.
You must know that even standing on 2 feet is by grace.
Sasa ukitembea, unatembea ukielewa kwamba Na hivi kuongea ni neema.
You must, even when you walk, you must know that even talking is by grace.
Maana ukijiinua, ukijiona wewe uko mzuri kuliko wenzako,
Because if you lift yourself up, if you see yourself that you more beautiful than your friends, or you have a better voice than your friends,
ukijiona uko na sauti nzuri kuliko wenzako, hiyo ni roho ya kifarisayo.
that's a heart of Pharisees.
Roho ya kiburi ni roho ya kifarisayo.
A heart of pride is a heart of Pharisee.
Na Mungu alishatuambia yote yafanye nini?
And the Lord already told us, let's do what to that.
Sikuwasikia. Yafanye nini?
Where should we do with it? Let it die.
Amen.
Amen.
Sasa tunaendelea tena.
We continue.
Mimi nashukuru Mungu kwa sababu kuna watu wananiambia.
I thank God because there's some people that tells me.
Mimi napenda kwanza watu ambao wananiambia live.
I love people when they come speak to me face to face.
Wananiambia tunakuangalia.
And they tell me, we look at you.
Sasa mimi ninawaza,
And I ask myself,
wao wananiona miaka maybe masaa 5
they see me for 5 hours.
tukiwa hapa kanisani, lakini Mungu ambaye ananiona kila siku kila saa ananionaje?
If we here, well, we here at church. God who sees me every minute, every second, how does he see me?
Je, Mungu unaniona kiburi ndani yangu?
Lord, do you see pride in me?
Je, Mungu unaona kama mimi ninaanza panda fitina ndani ya wenzangu?
Do you see that I can plant?
Seed of gossip between my neighbors.
Can I plant a seed of gossip between my neighbor?
Yaani, je, Mungu unaona mimi miguu yangu inakimbilia kuleta maovu wenzangu?
Lord, do you see my feet is running to cause trouble to my brothers and sisters?
Maana mimi nitajianza kwa mimi mwenyewe.
Because I'm going to start with myself first.
Yaani hapa mimi nilikukaribisha kwa maongezi ya mimi na Bwana Mungu.
I have welcomed you between the conversation between me and God.
Ninatamani usikilize yale Mungu anayoniambia mimi.
I want you to hear what the Lord tells me.
Kwa maana na wewe
Because also for you,
ni kiongozi mtarajiwa.
you are a leader.
You are future leader.
You are a future leader.
Usijione kwamba leo mimi niko mtoto mdogo.
Don't see yourself, oh, I'm still young.
Usijione kama leo bado sijaoa ama sijaolewa.
Or don't see yourself, oh, I have not yet been married or married.
Tembea kama kiongozi.
Walk like a leader.
Mimi kwanza wacha nishukuru profesa wangu wa kwanza
Let me thank first my first professor,
ambaye ni mama yangu.
which is my mom.
Alinifundisha kwamba mwili unafanya kile ambacho unauzoeza.
She teach me that the flesh does whatever what you teach it, what you teach your flesh. Or you.
Ninapenda tena kumshukuru baba yangu, na yeye ni mwalimu hapa kanisani hata nyumbani,
And I want to thank my dad. And he's also one the teacher here in church.
na akanifundisha mwili unapaswa kuupatia discipline.
And he also taught me that you must discipline your flesh.
Sasa nikiunganisha hayo maneno yote mawili,
So adding all of those two together,
inamaanisha kuwa inabidi nizoee kuwa na roho ya kutafuta hekima.
so it's that I must continue to search for the heart to look for wisdom.
Yaani kama vile tunaenda kwa gym tunafanya zoezi,
Just as we go to the gym and exercise,
inabidi nizoee kumwomba Mungu huruma.
I also must exercise to ask the Lord for forgiveness.
Inabidi niendelee kumuonesha Mungu yaliyo ndani ya moyo wangu kama Daudi.
I must show the Lord what's in my heart like David.
Yaani ujue kwamba wewe kama uko shangazi,
I know that if you're an auntie or an uncle or a parent,
kama uko mjomba, kama wewe uko mzazi, kama wewe uko mzaliwa wa kwanza,
or if you're firstborn,
ujue kwamba wewe ni kiongozi.
know that you are a leader.
Na kama bado hayo vyeo vyote hauna bado,
And then, yeah, if you have not completed all of those
you don't have any of those titles, yanakuja.
titles yet, it's coming.
So inabidi ujiangalie.
So it's a must that you check yourself.
Inabidi nijiangalie.
It's a must that I check myself.
Nisisahau kumwomba Mungu hekima.
Not to forget to ask God for wisdom.
Nisisahau kutembea na Mungu.
Not to forget to walk with God.
Nisisahau kuwa na roho ya upendo kama Mungu.
Not to forget to have a heart of love like God.
Mtumishi wa Mungu alisema neno kubwa Biblia ni kumbuka.
The Son of God said,
Neno kubwa katika maandiko ni kumbuka.
in the Word of God, remember
Nikumbuka nilikosea kuzika utu wangu wa zamani.
that if you forget to bury your old self,
Ukumbuke kuzika utu wako wa zamani.
remember to bury your old self.
Na kwa kumalizia, natamani tusome Warumi sura ya 8
And then to finish up, let's read Rome chapter 8,
mstari wa 14.
14.
Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Amen.
For all who are being led by the Spirit of God, those are sons and daughters of God. Amen.
Ninatamani tena kushukuru yule aliyeniita kuwa kiongozi.
I also want to thank the one who called me to be a leader.
Aliongozwa na Roho wa Bwana.
He was led by the Holy Spirit.
Maana hii jukumu,
Because this burden, this job,
hii kazi imesababisha nikomae kiroho.
helped me to grow in spirit.
It was the reason I had to grow in the spirit.
Or it was the reason that I had to grow in the spirit.
Ilisababisha nianze kuelewa mambo ya Mungu.
It caused me to know the walk or the things of the Lord.
Maana nikisimama hapa nikikwambia haya maneno,
Because if I'm standing here and I tell you these words,
sitaki tu kuongea tu kama mtu tu anavyoongea.
I don't want to just speak just like a person who's speaking.
Ninatamani kuongea na Roho wa Bwana.
I want to speak with the Spirit of the Lord.
Amen.
Amen.
Ninatamani kufanya kazi kupitia Roho wa Bwana.
I must do the work through the Spirit of the God, of the God.
Kama umebatizwa, umekubali kuitwa mtoto wa Yesu Kristo.
If you have been baptized, you have agreed to be called a children of Jesus Christ.
Na kama wewe ni mtoto wa Yesu Kristo, mtoto wa Bwana, inabidi utembee na roho yake.
And if you're a child of Jesus Christ, a child of the Lord, it's a must that you walk with His Spirit.
Usitembee na kiburi.
Don't walk with pride.
Usitembee na utu wako wa zamani.
Don't walk with your old self.
Usitembee na ule utu wa kutakia watu mabaya.
Don't walk with the heart of desiring wrong things to other people.
Usitembee na ule utu wa kufanya maovu.
Don't walk with the heart or the calling of doing the wrong doing.
Usitembee na ule utu wa addiction.
And don't walk with addiction.
Yaani unatembea na Roho wa Bwana
You walk with the Spirit of God
ambaye anakaa ndani yako.
who stays in you.
Ndio maana kuna wengine wanawasukuma kwenda kuolewa ama kuoa.
And that's why some of them, they push them to go get married or be married.
Maana ukienda kuoa ama kuolewa unakomaa.
Because whenever you go get married or be married, you grow.
Ukiishi na mtu kuna mambo unajifunza,
When you live with a person, there is things that you teach yourself.
inakusababisha ukomae.
And they become the reason for you to grow.
Hata mtu akikubali kusema anaenda kukuoa,
Even when someone agrees to marry you,
ana imani kuwa wewe utakuwa kiongozi mzuri wa nyumba.
they have faith that you're going to be a good leader of the house.
Yaani hata mtu akienda kuolewa,
Or someone, they go get married.
samahani, ina maana kuwa mtu akienda kuolewa anakubali utakuwa kiongozi mzuri mule mwake.
They believe that you're going to be a good leader in their house.
Na ukiolewa, mtu anaamini kuwa utakuwa kiongozi msaidizi mzuri.
And when you get married, you believe that you're going to be a helper that's going to be good, a good helper.
Na Mungu akikupatia watoto,
And when the Lord gives you the children,
ana imani kuwa utakuwa kiongozi mzuri.
He believes that you're going to be a good leader to those children.
Hiyo kazi inabidi uitendee haki.
So those jobs, you must do the right for it. You must do the right for the job.
Ile responsibility, ile jukumu
The responsibility that you have
inakusababisha ukomae.
is the reason or it causes you to grow.
Kama vile hii kazi inaponisukuma mimi nikomae kiroho.
Just as this job pushes me to grow in faith or in spirit.
Hii jukumu siwezi nikakaa tu.
This responsibility I cannot just see only.
Inabidi nifanye kazi.
It's a must that I work.
Na kizuri ni kwamba tunasaidiana kazi.
And the good thing is that we help each other with work.
Na ninashukuru Mungu.
And I thank God.
Sasa ninatamani
So I want
tumuombe Yesu Kristo kama kiongozi wetu atusaidie sisi viongozi,
for us to pray to Jesus as He is our leader, to help us all, to help us leaders,
atusaidie sisi viongozi watarajiwa,
to help us the future leaders,
atusaidie katika mambo yote tunayofanya,
to help us all the things that we do, to lead us,
atuongoze, roho yake tuongoze, tujiangalie,
His Spirit to lead us, For us to look at ourselves.
Je, ni wapi mimi nimepungukiwa na hekima?
Where have I lost the wisdom or the knowledge?
Je, ni wapi mimi nimepungukiwa na upendo?
Where or where have I lost the love?
Je, ni wapi mimi nimekubali utu wangu wa zamani uonekane kuliko Bwana?
Where or what location have I agreed my old self to be seen than the Lord be seen?
Je, mimi ninasimamaje na Mungu?
How am I standing with God?
Ujiangalie.
Check yourself.
Na kwa waliosikia maneno yangu, ninawashukuru.
And for those who have heard my words, I thank you.
Ukitamani Roho wa Bwana kusaidia katika responsibilities zako, kuja hapa mbele.
If you want the Holy Spirit to help you in your responsibility, come in front.
Kama umeelewa kama mimi,
If you understand like I did,
kama hii kazi sio nyepesi,
that this job is not easy.
kazi ya kuwa kiongozi wa nyumba,
A job to be a leader of the house,
kazi kwa kiongozi msaidizi,
or a job to be a helper,
kazi yoyote.
any type of job.
Unajua kiongozi sio tu hapa kanisani,
You know, leadership or leader is not just here in church.
na kazini watakupatia kuteua kuwa supervisor,
Even at work, they might give you a title to be a supervisor.
na shuleni watakupa kuwa makamu ya kundi ya masomo yenu.
And in school, they're going to give you to be a leader of a group.
Pale wakati wowote utakuwa ujue unaweza teuliwa kulingana na uaminifu unao.
So anytime, know that you could be chosen based on how much people believe in you.
Na ukumbuke kwamba unateuliwa kwa sababu ya neema ya Mungu,
And remember that you have been chosen because of the grace of the Lord.
sio kwa sababu wewe unazidi wenzako.
Not because you're better than your friends.
So inabidi hata hapo uombe hekima, uwaombee walio nyuma yako, utembee na Mungu.
So it's must that there, that you have wisdom and pray for those who are behind you. Walk with God.
Mimi ninakusihi,
I urge you or begging you,
I'm begging you, I'm begging you.
I beg you,
Tafakari hayo.
testify those.
Think about it.
Think about it.
Tafakari.
Think about it.
Kumbuka.
Remember.
Kumbuka.
Remember.
Usiwe na roho ya kifarisayo, roho ya kiburi.
Don't have the Pharisee heart.
Usiwe mtu ambaye hautakii wenzako mazuri.
Don't be the person who don't want anything good for your friends.
Kuja tumuombe Mungu atusaidie.
Welcome so we can pray so the Lord can help us.
Kama kuna nafasi umetembea mbaya, uungame dhambi.
If there is an area that you have walked wrong, you can repent.
Ukubali utu wako wa zamani ufe.
Allow for your past to die.
Mimi nimeshawakaribisha na nimeshawaomba na maze kubinginga.
I've already welcomed you, and I already begged you. I have already begged you.
Kinachobakia ni wewe na roho yako kukamata hatua.
What's left is you and your heart to make a decision.
Na kama leo hautafika hapa mbele,
And if you walk in front,
ninachomwomba Mungu ni maneno yangu yawe mbegu ndani yako ya kujiangalia.
I ask the Lord that my words become a seed to check yourself.
Sio tu kila Sunday, bali kila siku unaenda unajiangalia.
Not just every Sunday, no, every time. You need to go and check your